Godbless Lema ameshtushwa sana na hii video ambayo inaonekana ikitrendi kwenye mitandao ya kijamii ambayo ilipostiwa na Mange Kimambi ikimuonyesha kijana ambaye anafahamika kwa jina la Enoch huko Geita. Alikuwa akipigwa inasemekana na viongozi wa serikali za mtaa kwa kusingiziwa kwamba ameiba. Sasa Godbless Lema ameiposti hiyo video kupitia ukurasa wake wa Twitter, alafu ameandika, Malisa GJ, habari za leo kaka. Naomba utusaidie kupaza sauti ili haki iweze kutendeka. Mdogo wetu Enoch Thomas Mhangwa mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Lunzewe Geita, ameuawa kwa kupigwa na viongozi wa serikali ambao ni afisa mtendaji wa kijiji cha Uyovu anaitwa Budimu na afisa mtendaji wa kijiji cha Liobahika anaitwa Masembo. Viongozi hao walimtuhumu Enoki kuwa ameiba kompyuta na mashine za kunyolea, wakataka aonyeshe alipoficha vitu hivyo. Enoch alikataa kuhusika na tukio hilo kwa sababu hana tabia ya wizi. Alipokataa walimfungia ofisi ya kijiji na kuanza kumpiga na kumlazimisha aseme. Baadaye walienda naye nyumbani wakamkuta mama, wakamwambia atoe 200,000 ili wamsamehe. Mama hakuwa na pesa, wakamwambia kama huna 200,000 huyu tunaenda kummaliza. Wakampeleka porini ambako walimpiga wakiwa wamemfunga mikono kwa nyuma ili asiweze kujitetea. Enoch alipozidiwa aliwaomba wamhurumie, ataenda kuongea na mama yake awape hiyo hela. Wakamwambia mama yako amesema hana hela. Akamwambia atauza pumba maana alikuwa amekoboa mpunga, lakini hawakumsikiliza, waliendelea kumpiga tu. Hiyo ndo video ambayo imewekwa hapo na Godbless Lema. Kimsingi hizi video zilipostiwa na Mange Kimambi, kijana akionekana akilia kwa uchungu akitaka kuonewa huruma na hao viongozi. Sasa comment ni nyingi sana kufuatia hiki kitu ambacho Godbless Lema amekiposti hapa. Moja kati ya wadau ameandika, anaelezea tukio hilo ni marehemu nani anahadithia. Je, hayo yakiwa yanafanyika hakukuwa na wananchi? Mama aliposhindwa kutoa pesa wakaondoka na huyo jamaa. Hakueleza hata kwa jirani kuwa kijana wake amechukuliwa na watendaji ili watu wafuatilie na jaribu kuwaza. Mtu mwingine ameandika, una ushahidi gani kuwa hao ni viongozi wa serikali? Tukisema hao ni wenyekiti wa Chadema ndio wanampiga mwana CCM, umeandika story ya uongo. Yaani mtu aondoke na kusema aondoke na viongozi na wazazi wakae tu wanaangalia, hata kusema kwa jirani. Na hiyo story ameisimulia nani, marehemu au? Mtu mwingine ameandika, ndio maana Twitter inafungiwa tu, tumieni mitandao mingine kutupasha habari. Mtu mwingine ameandika, hawa bro wanyoshwe haraka sana, hii sio chama hapa kuchukua sheria mkononi. Siungi uhuni wa kutaka mtu yoyote kuchukua sheria mkononi, nyosheni hawa wanaochafua mihimili yetu. Mtu mwingine ameandika, viongozi wa namna hii ni kuwakataa kwenye sanduku la kura. Mtu mwingine ameandika, nchi hii hata kama hawana ushahidi na kesi umesingiziwa, basi wewe ujue upo pabaya sana. Hakuna haki kabisa, kwa sababu viongozi wetu wanatumia nguvu kubwa kuliko akili. Mageuzi makubwa kwenye mifumo ya uchaguzi na uongozi yanahitajika. No reforms, no election.